Tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nitumie fursa hii adhimu na adimu kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutukutanisha leo siku ya tarehe 11 mwezi wa 8 2022. Ni mkutano wetu mwingine wa baraza la waheshimiwa madiwani Full Council ambao tunategemea kuweza kuufanya leo hii.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali ya kukutana tena asubuhi ya leo katika mkutano wa kawaida wa baraza la madiwani, huku tukizingatia kwamba huu ni mkutano wetu wa mwisho wa mwaka huu wa fedha wa serikali. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwenye kikao chetu, tuwe huru kujadili yale yote ambayo yanahusu mustakabali wa halmashauri yetu na watu wake.
Madiwani wameitwa kwamba ni wenye viti wa sensa kwenye kata zao, lakini hakuna sehemu yoyote ambayo madiwani wameweza kuhusishwa kujua nini cha kufanya kwenye huo wenyekiti ambao wamepewa. Je, wao kama madiwani wanatazamiwa wafanye nini kwenye usimamizi huo?
Sensa ya mwaka huu imechagizwa na ujumbe wa sensa shirikishi, maana ni sensa ya kila Mtanzania anatakiwa ashiriki kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwa nafasi ya waheshimiwa madiwani kama viongozi wengine wowote, Mtanzania mwingine yoyote, kwa nafasi aliyokuwa nayo kama Mtanzania anatakiwa ashiriki kwa namna moja au nyingine katika kuhamasisha. Na katika zoezi la mwenge kunakuwa na gharama mbalimbali, gharama za kurekebisha miundombinu katika maeneo mbalimbali, katika miradi inayotembelewa. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee wadau 11 waliweza kushirikiana na halmashauri yetu ya Arusha bega kwa bega kuhakikisha zoezi la Mwenge wa Uhuru linakamilika. Kwa hiyo sisi kama halmashauri kupitia baraza hili, mwenyekiti na waheshimiwa madiwani, tumeona ni busara kuweza kutambua mchango wao.
Kwa hiyo tunawashukuru sana pale ambapo mmepunguza kwa ajili yetu au kwa ajili ya shule yetu, kwa ajili ya kazi hiyo, basi Mwenyezi Mungu akawabariki kazi za mikono yenu ili mpate zaidi muweze kutusaidia.